Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitabadili maisha yako kwenye ulimwengu wa roho. Leo naenda kufundisha mbinu kuu tatu za kukuinua zaidi kwenye uwezo wako wa kutambua, lakini pia kuona kwenye ulimwengu wa roho. Kutambua, roho ya utambuzi, lakini pia na roho ya kuona kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Watu wengi hapa duniani ni ngumu sana kuwa na utambuzi wa kitu kinachoendelea kwenye maisha yetu kwenye ulimwengu wa roho, lakini pia kuona kitu kinachoendelea. Ulishawahi kuona chochote unapokuwa unapita au unapokuwa unaomba? Au umekuwa ni mtu ambaye unaomba lakini hauoni kinachoendelea? Maadui wakikushambulia huwezi ukaona. Mambo yanapotokea kwenye maisha yako hauwezi ukaona, hauwezi ukaona kwenye ndoto, huwezi ukaona kwenye maono, huwezi ukaona kwenye unabii, hauwezi ukaona kwa namna yoyote, hata kwa mnongono na hisia. Ndugu yangu, ukitembea kama kipofu hapa duniani utaishia pabaya. Leo nataka nikufundishe mbinu ambazo zitakusaidia uanze kuona kwenye ulimwengu wa roho, uanze kuona uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, lakini pia uanze kutambua kila kinachoendelea kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho lazima ukizingatie ni lazima ujue jinsi neno na roho wanavyofanya kazi pamoja kwa nguvu moja. Hicho kitu lazima ujue kwamba roho wa Mungu anafanya kazi kwenye neno. Watu wengi hawajui, lakini bila neno roho wa Mungu hawezi akafanya jambo, kwa sababu roho wa Mungu yupo kwenye neno na Yesu mwenyewe hayupo kwenye neno, ambayo ni neno mwenyewe. Sasa nataka nikusomee neno. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Nataka tusome kwa jina la Yesu. Anasemaje? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena mtupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Unaona kwamba neno la Mungu linatembea na roho. Roho alikuwa juu ya maji, lakini neno likaruhusu roho afanye kazi. Kuona wewe, nataka nikwambie, ili roho aanze kufanya kazi lazima uwe na neno. Ndio maana Yesu mwenyewe ndo neno ambayo ndo njia na uzima. Pasipo yeye hakuna chochote unachoweza kukipata hapa duniani. Lakini kitu cha pili, ili uweze kukuza kipawa chako cha kuona na kutambua kwenye ulimwengu wa roho, lazima ujue kujitoa, yani kuinvest zaidi kwenye neno, kutoa maisha yako kwa ajili ya neno. Watu wengi hapa duniani tunaposhika tu Biblia tunasinzia, tunaanza kukoroma. Wengine hatuna hata ratiba ya kuomba. Usifikiri kwenda tu kanisani alafu ukatoka hiyo imetosha. Ndugu yangu, kwenda kanisani usipokuwa umesikiliza neno ni bora usingeenda. Unachokifuata kanisani ni lile neno. Unachokifuata kanisani ni lile neno ambalo litakujenga na kukuimarisha na kukufundisha. Kwa ukiona maendeleo yoyote ya kwenda kanisani si kwa ajili ya kusikiliza neno, ila ni kwa ajili ya shughuli nyingine nyingine, labda umbea, labda maneno, labda masengenyo, labda vitu vingine vingine, na kuhisi unapokea nguvu. Ndugu yangu, bila neno unaenda kanisani na utatoka bure. Kwa hiyo ninataka nikwambie nini? Roho wa Mungu ili aanze kukupa ile roho ya utambuzi na roho ya kuweza kuona kwenye ulimwengu wa roho, jiwekeze zaidi muda mwingi kwenye kusoma neno la Mungu. Lakini kitu cha tatu, lazima ujue jinsi Roho Mtakatifu anavyoongea na wewe. Roho Mtakatifu, njia pekee ya kuongea na wewe ni kupitia neno. Roho Mtakatifu anaongea kupitia neno. Ndio maana mimi nataka nikwambie, inawezekana usiwe na uwezo wa kuona moja kwa moja, lakini ukiwa na neno, neno ukalisimamia, neno ukaliamini, neno hilo hilo ni roho. Kwa sababu Yesu mwenyewe alisema wazi wazi kwamba maneno yangu ni roho tena ni uzima. Nataka usome kwenye kitabu cha Waebrania, sura ya 4 mstari wa 12. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Anakuambia hivi, anasema hivi kwamba maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Hilo ni neno. Kwa hiyo ninataka nikwambie nini? Kwa nini nakufundisha hivi? Nataka ifikie hatua, badilisha mindset yako. Unapokuwa unaona Biblia ile au maandiko kwenye Biblia, usije ukayachukulia kawaida. Ukianza leo kuyaamini, yanaweza kuhamisha mlima. Ukianza leo kuyaamini, yana unabii namba moja kuliko unabii wowote unaoutafuta hapa duniani. Maneno yale ndo unabii yeyote ambaye ni wa kweli lazima aende na neno. Asipoenda na neno, ina maana hakuna unabii pale. Maisha yako hapa duniani, baada ya kupambana ili uishi maisha ya kutabiriwa, anza kujitabiria mwenyewe kupitia neno. Maisha yako hapa duniani umepewa kila kitu. Ndio maana Yesu mwenyewe akaonya akasema, siku za mwisho hata wakisema sehemu fulani kuna Yesu usiende, sehemu fulani ndo wanaokoa usiende. Na hizo siku zimeshaanza kuja. Kwa hiyo akili yako yote sasa hivi ianze kusoma maandiko. Usiposoma maandiko na kuyaelewa, ndugu yangu, siku za mwisho hautotoboa. Utajikuta unahisi unaabudu Mungu, unahisi upo kwenye upako wa Mungu, lakini kumbe unatengeneza kuja kuingia jehanamu ya moto. Maisha yako hapa duniani, kumbuka umepewa roho ya utambuzi ndani yako. Anza kuitumia ili kugundua sehemu sahihi au sehemu si sahihi, mafundisho sahihi au mafundisho ambayo si sahihi. Lakini njia ya kujua hayo yote ili usije ukapotea hapa duniani ni kusimamia neno la Mungu. Maisha yako ukiweza kujifunza haya yatakuweka huru maisha yako yote. Sikukatazi kwenda kanisani, sikukatazi usisikilize mafundisho ya kimungu, ila tumia zaidi kusoma maandiko matakatifu ili yakuongoze, Roho Mtakatifu akuongoze ili upate sehemu sahihi ya kuabudia, lakini pia Mungu aonekane kwenye maisha yako. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.